Sherehe ya kufunga mwaka katika ikulu ndogo ya Kisii iliyoongozwa na Rais William Ruto ilitoa nafasi mwafaka kwa rais kuzungumzia baadhi ya changamoto na mafanikio ya serikali yake mwaka wa 2024 na zaidi yale anayoazimia kufanikisha mwaka mpya wa 2025.
In 2024, our nation faced serious challenges and great difficulties. Yet, we did more than endure. We stood together in unity, worked with determination, and overcame all the obstacles. Today, ladies and gentlemen, we have succeeded in laying a solid foundation for even faster progress in the coming year.
Rais Ruto akieleza baadhi ya hatua ambazo serikali yake imechukua katika juhudi za kuboresha sekta mbalimbali kama vile ya kilimo, hatua ambazo zimeimarisha uchumi pakubwa. Rais akidokeza kuwa shilingi ya Kenya kwa sasa ni moja kati ya fedha bora zaidi ulimwenguni.
The Kenyan shilling, which began the year on a subdued note, has appreciated significantly, strengthening from Kenya shillings 165 to the dollar in February 2024 to Kenya shillings 129 to the dollar today, making the Kenya shilling one of the world's best performing currencies.
Katika sekta ya usalama, Rais Ruto akidokeza kuwa teknolojia imeboresha vitengo vya usalama na kusaidia katika kupambana na uhalifu ndani na nje ya nchi. Rais akidokeza kuwa kila mwananchi ana jukumu la kuzingatia usalama wa mwingine, hasa kwa wanaotumia mitandao kwa njia isiyofaa ili kuwadhuru wengine.
The strides we have made against terrorism, banditry, cattle rustling, cybercrime, and other offenses will not only be sustained, but will continue to be enhanced going into the future. We must ensure that our pursuit of rights and freedoms does not compromise our collective or individual safety, nor should we allow criminals to exploit constitutional rights to harm and destroy other people.
Katika mwaka wa 2025, Rais ameahidi kujitahidi kuboresha zaidi sekta mbalimbali nchini kama vile ya kilimo, elimu na uchumi, ambapo pia ametoa wito kwa Wakenya kuungana na kufanya kazi pamoja ili kuliendeleza taifa.
In 2025, we will be busier at school and at work, better nourished, safer, more secure, and with more money in our pockets. We will hold productive national conversations to empower our young people as responsible custodians of our shared aspirations and to solidify our state as a robust and secure democracy.
James Mwangi, Undugu TV.